Kuna watu walimdharau mwanamke kisa unene wake. Hawa waliomdharau mwanamke huyu, baada ya muda kupita wakapata matatizo makubwa sana. Kilichowapata ni funzo kubwa sana, na imani wewe pia utajifunza. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, karibu sana. Hapa ndipo ambapo tutakusimulia mambo mengi ambayo yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Sasa siku moja majira ya jioni, mwanamke aliyekuwa anafahamika kama Praxeda alienda kufanya mazoezi katika gym ambayo ilikuwa ni maarufu sana katika maeneo ambayo alikuwa anaishi. Praxeda mwili wake ulikuwa ni mnene, ni mwanamke aliyejazia sana. Akaenda katika hiyo gym, lengo lake kubwa akafanya mazoezi. Wakati huo huo yeye alikuwa ni mwalimu wa mazoezi. Alipofika katika hiyo gym, mapokezi yake yalikuwa ni mabaya sana, hata yeye hakuamini. Yule mhusika wa gym kwanza akachukua kibao cha kwamba closed, yani hapa tumefunga. Akaweka kile kibao ili mwanamke huyu Praxeda asiingie kufanya mazoezi. Basi Praxeda akashangaa, akashtuka, akasema ni kwa nini, mbona umeweka closed, kwamba gym yenu imejaa na siwezi kuruhusiwa kuingia? Jamaa akamwambia umechelewa, ungefanya booking mapema. Hapa tunaishi kwa booking, ukifanya booking tunajua mteja gani anakuja na mteja gani haji. Kwa hiyo nafasi yako kwa leo haipo. Akashangaa. Baada ya sekunde chache kupita, akaja mwanamke mwingine. Yule mwanamke alikuwa amechelewa. Akaenda pale akapewa funguo ya chumba cha mazoezi ili aende akaingia akafanya mazoezi. Praxeda akashtuka akasema, nini kinaendelea? Kwa nini unafanya hivyo? Kwamba sistahili kuwepo katika jimu yenu? Jamaa akasema maybe inawezekana kwa sababu wewe ni mnene sana. Praxeda alijisikia vibaya sana kwa sababu hakufanyiwa kitendo cha kiungwana na alibaguliwa kwa sababu ya maumbile yake. Ndani ya muda mchache akawa anakuja mtu mwingine ambaye ni msaidizi katika hiyo gym. Akauliza kuna shida? Praxeda akasema ndiyo, kuna shida. Huyu mhudumu wenu amejaribu kunihumiliate ama amejaribu kunifanyia kitu ambacho sio cha kiubinadamu. Kanikatalia mimi kuingia, lakini kuna mwanamke mwingine amekuja amechelewa akaingia, kitu ambacho sio kizuri. Basi yule jamaa akaomba msamaha, akasema naomba tusamehe sisi sote, inawezekana hamkuelewana. Akachukua funguo akamwambia nenda kaingia katika chumba fulani kafanye mazoezi. Yule mwanamke Praxeda, kwa kuwa alikuwa na nia ya kufanya mazoezi, huyo akaenda katika chumba hicho ili afanye mazoezi. Sasa huyu msaidizi na yule ambaye alimkatalia Praxeda kuingia kwa mara ya kwanza wakaanza kuzungumza. Ikabidi waelekezane kwamba sasa hivi kazi ni ngumu sana, isitoshe huu mwezi wa pili mambo ni magumu sana, pesa haipatikani. Kwa hiyo mteja akija usimkatalie, hata kama ni mzito vipi, hata kama ana mwili mkubwa vipi, usimkatalie. Kwa sababu wao wanaamini kwamba mtu ambaye ana manyamanyama ama mtu ambaye ana kitambi ama mtu ambaye ni mnene ni ngumu sana kuhakikisha anakuwa vizuri katika mazoezi. Na hiyo ndiyo sababu kubwa ya Praxeda alitaka kukataliwa, kwa sababu alijua watatumia nguvu kubwa sana ili kukata mafuta yaliyo katika mwili wa Praxeda na kumfanya Praxeda apungue. Kwa hiyo inawezekana hata gym nyingi zinawakataa wanawake vibonge, kwa sababu ni vigumu sana mtu kibonge kumrudisha katika mwili wa kawaida. Anyway, kitu ambacho tutakuwa tunakifanya ni kwamba mtu ambaye atakuwa ni mnene sana tutampa price ama tutampa gharama ya juu sana, akiweza kuafford huyo mwamba. Basi hata huyo Praxeda wakafanya mchakato wamfanyie hivyo hivyo, ili kama atakuwa na moyo basi ataendelea kuenda katika jimu yao. Sasa huyu muhusika ikabidi aende katika chumba cha mazoezi ili kumwangalia Praxeda. Of course Praxeda tayari alikuwa ameingia katika chumba cha mazoezi na ameshika kamba na ameweka kamera yake kwa ajili ya kujirekodi na kuambia watu kwamba huu ni muda wa mazoezi, karibuni sana mujoin nami muangalie nini ambacho ninakifanya. Kiukweli huyu Praxeda alikuwa ni motivation, yani ni mwalimu ambaye anahamasisha watu wanene ama watu vibonge wafanye mazoezi kutokana na vyakula ambavyo wanakula, mamili yao, mamili ya uzembe, ili wafanye mazoezi waondokane na baadhi ya magonjwa nyemelezi ambayo yanawanyemelea wanawake ambao wana mwili mkubwa. Kwa hiyo baada ya kutega kamera na tayari kwa ajili ya kuanza kufanya mazoezi, yule mwanamke ambaye aliingia kwa kuchelewa akamwambia, yani na mwili huo unaweza kuruka kamba? Haki ya Mungu sidhani kama utaweza.
Wakawa wanazungumza na yule mwanamke akawa anamtania huyu Praxeda. Punde tu akaja kuingia yule ambaye ni trainer ama yule ambaye alimpokea kwa mara ya pili Praxeda. Akasema, mbona kama mnabishana? Wewe fanya mazoezi huko, mwache huyu afanye mazoezi yake. Praxeda akasema, ya nashukuru sana, nimekuja kufanya mazoezi na nahitaji nifanye mazoezi. Naanza kwa kuruka kamba. Yule muhusika wa hiyo gym akamuuliza Praxeda kwamba utahitaji mwalimu wa mazoezi? Praxeda akamwambia, mimi mwenyewe ni mwalimu, lakini pia mimi ni motivation, ni mtu ambaye nawashauri na kuwashawishi watu ambao wana maumbile makubwa ama manene wafanye mazoezi. Jamaa akamwambia, wao, kama wewe ni coach na unaweza kufanya mazoezi, basi coach mzuri siku zote yuko vizuri katika kukimbia. Basi tuachane na mazoezi ya kamba, tuende tukakimbie katika ile mashine ya kukimbia. Basi Praxeda akasema, okay, bila shaka twende tukakimbie. Wakaenda kukaa katika mashine hiyo ya kukimbia. Jamaa kwa lengo lake kubwa ilikuwa ni kumfedhesha huyu mwalimu wa mazoezi na ikiwezekana amrekodi na warushe video katika mitandao. Watarushaje hizo video? Kitu ambacho alikifanya pale ambapo Praxeda amepanda katika ile mashine ya kukimbia, jamaa akawa anaongeza spidi, anaongeza spidi huku anaongea na Praxeda. Praxeda akajaribu kumwambia punguza spidi, jamaa akajifanya asikii, akazidi kuongeza na spidi ikawa kubwa sana. Hata Usain Bolt ukimwekea spidi kubwa atachoka tu. Kwa hiyo hata mwalimu alichoka na ile spidi ilikuwa ni kubwa sana. Hatimaye ndani ya sekunde chache mwalimu akadondoka na akajisikia vibaya sana, na wale wote waliokuwa gym wakawa wanamcheka, wanamuona kama mwalimu mzembe, mwalimu kibonge mzembe. Sasa wale wengine wakawa wanamrekodi, na yule mwanamke aliyechelewa akachukua simu ya Praxeda akamrekodi katika kile kipande ambacho alikuwa anakimbia na akaanguka, na akakipost katika mitandao ya kijamii. Praxeda alivyoanguka akaenda akanyang'anya simu yake, wakacheka sana, wakasema mambo yote yapo mtandaoni, kwa hiyo hakuna cha kuficha, wewe ni mwalimu mpuuzi tu. Sasa watu wengi wa gym ikaonekana kwamba hawapendi watu vibonge waende wakafanye mazoezi. Huyu mwanamke Praxeda akajisikia vibaya sana, akaona sio kesi, kama nimefanyiwa hivi wacha niondoke zangu. Akawa anaondoka, ikabidi apite katika dirisha la malipo akalipe pesa yake ya mazoezi. Alipofika pale mambo yakawa yamebadilika. Kwanza hawa jamaa wakamwambia unadaiwa 600,000. Bei ya mazoezi ni 200,000, lakini wewe umeingia katika chumba maalum ni 200,000 pia. Umerekodi katika sehemu ya gym bila ruhusa, faini ni 200,000. Praxeda akalalamika akasema, jamani, mbona hata hamjanionya kama hamruhusu kurekodi? Mmeniacha rekodi na mmenipiga faini. Kiukweli haiko fair kabisa. Basi kwa kuwa Praxeda sio mtu wa shari, akaona sio kesi, kwa sababu wameamua kunifanyia hivi, basi poa. Ikabidi alipe hizo pesa na huyo akaondoka. Wale jamaa wakawa wanacheka sana, wakiamini kwamba watu vibonge sio watu ambao wanafaa kufanya mazoezi. Na kweli kile walichokitengeneza kikaenea mtandaoni na watu wakawa wana hashtag kwamba hakuna vibonge kufanya mazoezi, vibonge hawapungui. Wakawa wametengeneza mabango ama ile hashtag ya huyu mwalimu Praxeda, wakaanza kuichana na kuonekana kwamba mwalimu wa mchongo. Hata hivyo vibonge hawana nafasi ya kufanya mazoezi. Basi hiyo ikaenea sana mtandaoni na Praxeda akachafuliwa sana tena sana. Lakini siku ya pili yake yule mmiliki wa hiyo gym aliyewaajiri hawa jamaa wawili ambao walimfanyia vitu vibaya Praxeda akawa anakuja ofisini. Wale jamaa wakiwa wanapiga story wanacheka, jamaa akamaindi sana tena sana. Akasema mlichokifanya ni kibaya na ni kitu ambacho hakistahili kufanyika kabisa. Kwanza mmenikwaza, lakini pili mmefanya kitu ambacho sio cha kiubinadamu. Mlichokifanya sio kizuri na mimi sipendezewi nacho kabisa. Ndani ya muda mchache akiwa anazungumza na wafanyakazi wake, Praxeda akawa anaingia. Kumbe bana, huyu Praxeda ni rafiki sana na huyu mmiliki wa hiyo gym. Na huyo mmiliki wa hiyo gym ndiye ambaye alimwambia Praxeda kwamba nenda katika gym yangu kaitizame, inawezekana ukawa ni mwalimu wa mazoezi. Lakini pia gym yangu ina vifaa vyote, kwa hiyo nenda kafanye mazoezi siku ya leo. Wale bila kujua wakamnyanyasa, wakamfanyia vitu ambavyo sio vya kibinadamu na kumfedhesha mtandaoni bila kujua kwamba Praxeda ni rafiki wa bosi wao. Basi bosi akakasirika sana, akasema nyie mlichokifanya inatosha, na kwa sasa sidhani kama mna nafasi tena ya kuendelea kufanya kazi hapa, na huyu ndiye mwalimu mpya wa hapa Praxeda. Wote wakabaki wameduaa, na jamaa akawaambia, mnapoteza professional zenu, mnapoteza kazi leo, mnapoteza kazi kuanzia leo kwa upuzi ambao mmeufanya. Kuanzia sasa siwahitaji katika ofisi yangu, naomba mtoke nje. Na Praxeda kiukweli akazungumza akasema kwamba katika maisha ya kila siku watu wa gym kuna baadhi wanawapoteza nguvu watu wanene ambao wanafanya mazoezi. Kiukweli unene kupindukia sio mzuri, unene kupita kiasi sio mzuri. Magonjwa watu wanapata kwa sababu ya unene, watu wanakufa kwa presha kwa sababu ya unene. Sasa hawa baadhi ya watu wa gym, moja kati ya watu ambao wanawafanya watu wanene wasifanye mazoezi, hawa ndio ambao wanawakatisha tamaa, hawa ndio ambao wanawavunja moyo. Basi kuanzia siku hiyo Praxeda akawa ndiye mwalimu mpya wa hiyo gym ambaye alikuwa ana motivate, lakini pia anafundisha mazoezi. Na imani umepata funzo kubwa sana kwamba usimjaji mtu kwa muonekano wake, usimdharau mtu kwa muonekano wake, usimuone mtu ni mpuuzi kwa sababu amekuja katika kazi yako ukaona huyu unaweza kumfanyia kitu chochote kile. Mtu mwingine anaweza kuja katika ofisi yako bila kujua kwamba huyo ana nafasi gani katika maisha yako. Kwa hiyo usimdharau mtu yoyote yule, na imani kuna kitu kikubwa ambacho umekipata kupitia hii makala. Niandikie maoni yako katika box la comment, niambie umejifunza nini, kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia makala hii kumuhusu mwanamke ambaye alidharauliwa kwa unene wake, Baada ya muda kupita, waliomdharau wakapata matatizo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media.